Soka nje, kitu gani ambacho kimekufanya urejee hapa Tanzania, lakini kwa nini umechagua Azam FC?
Ni kweli nilikuwa nacheza soka nchini Morocco na nimeweza kurejea. Kitu ambacho kimenifanya niweze kurudi au nirejee katika klabu yangu, kwanza nimerudi nikiwa nimevunja contract na timu yangu, kwa nimesign 3 years, lakini nimecheza msimu mmoja nimeweza kuvunja. Kitu ambacho kimenifanya niweze kuvunja contract ni makubaliano ya kwenye contract. Kwa upande wangu mimi ambayo niliyataka yakawekwa kwenye mkataba, lakini hayakutekelezwa. Sasa unajua mimi kazi yangu sina kazi nyingine zaidi ya mpira. Kwa ninavyokuwa na niko sehemu alafu sipati stahiki zangu ambazo tumekubaliana, alafu na family siwezi kuwa nakaa nang'ang'ania sehemu hiyo hiyo. Umeona bana? Kwa hiyo na kucheza nilikuwa nacheza, nilikuwa nafunga, lakini siwezi kukaa sehemu ambapo makubaliano kati yangu mimi na wao hayajafikiwa. Kwa hiyo nikapeleka malalamiko yangu FIFA, wakayapokea, wakayasikiliza, nika cancel contract na team. Na nilikuwa nimepata ofa nyingi tu za kuondoka tena nje ya nchi, lakini niliona kwanza nitulize kichwa sababu nimepitia kipindi kigumu, sio cha kucheza, cha mambo ya stahiki ambazo natakiwa nizipate, nimezinini. Kwa hiyo nikaona sitaki tena, nimepata shida hapa, nimeondoka, afu ni tena nitoke niende nchi nyingine, maybe naweza nikakutana na changamoto ile ile nitaondoka, kwa mimi ndo nitaonekana na matatizo.
Unafikiri kuna ugumu gani wa kucheza soka hapa nyumbani na ukiwa nje ya nchi?
Mambo yanatofautiana na sehemu ambapo na timu ambapo naenda. Kwa mfano changamoto ya nje na nyumbani, kwanza tuseme kwa urahisi wake, nje ni viwanja viko vizuri, alafu ni professional zaidi, sio kama hapa nyumbani. Kwa hapa pia viwanja, unaona viwanja ambavyo viko vizuri ni vichache, na sehemu ambapo kuna viwanja vizuri ni football, unaona, yani mpira unauona. Kwa hiyo hivyo. Nataka tu release letter yangu, sikuwa nataka pesa ambayo nawadai. Lakini wakati huo nishakuwa nimepata timu nyingine na nishaona pesa ambayo naiacha huku na ile kule ni nyingi ambayo naiendea. Kwa kabidi, sababu najua wasumbufu, kwa nikamwambia mimi sitaki pesa ambayo nawadai, naombeni karatasi yangu niondoke. Unaenda wapi? Naenda nyumbani kwetu. Naenda nchini kwetu nikapumzike, nikacheze nyumbani kwetu. Kwa wale walipo find out wakajua kuna sehemu naenda, wakafuata ile sehemu wakataka hela. Kwa baadaye ile deal ikafa, akasema Chilunda, si tulikuwa unataka wewe ukiwa free na ulituambia uko free, lakini timu yako imekuja hivi na hivi, kwa sisi basi tenda kwa mtu mwingine na usajili uko mwishoni. Kwa walivyoondoka wale, mimi nikaambia sasa nyinyi deal imeniharibia, kwa mimi nataka pesa zangu. Ndo nikapeleka malalamiko FIFA, na pesa zinakuwa na mlolongo wake wa kulipa. Kwa mpaka sasa hivi bado FIFA hawaja decide ni muda gani watanilipa.
Ni timu gani labda ambayo ilikuwa inakuhitaji na ukataka kuondoka katika timu yako ulikuwa nayo? Watanzania wanataka kufahamu kwa sababu kumekuwa kuna stori nyingi wachezaji wakitoka nje kuja wakarudi wakacheza soka la ndani.
Mi kuna timu kwa CRB Belouizdad ambayo inashiriki Champions League ambayo iko Algeria. Kuna timu nyingine, timu ya Midimao na timu zingine zingine tu nyingi nyingi.
Chilunda, kumekuwa na hii notion ya huku Tanzania kwamba mchezaji akienda nje alafu akarudi nyumbani kwamba kule maisha yamemshinda na si kwa yeye anavyotaka kuwa na maisha yake ya kimpira. Labda ni kuna maisha tu mengine mengine, labda ameshindwa kuelewana na timu, labda ni anapenda kuzurura sana, anapenda nini nini. Wakati unarudi Tanzania, wakati umeamua kurudi Tanzania, maneno kama hayo yalikuwepo, ulifanya nini ili kucope na yale maneno na wewe kuanza vizuri katika timu yako ya Azam?
Kwanza kitu ambacho mi ninacho, kitu ambacho maneno ambayo hayawezi kunisaidia siwezi kuyasikiliza. Yaani siwezi kuyawekea maanani, hata kama nikiyasikia siwezi kuyawekea maanani, sababu mimi ndo najua ukweli wa kitu gani ambacho unakiendea na kitu gani ambacho kipo huko. Kwa hiyo mimi na focus kwa mambo yangu ambayo nayajua yalivyo. Sina maisha ya kuongopa, sina maisha ya kufake. Kwa kitu ambacho nakijua mimi mwenyewe naishi nacho hicho. Hata mtu akiongea kitu kingine haiwezi kunisumbua.
Natumaini umeitazama Azam kabla ya kurudi hapa, umeona namna ambavyo imeanza msimu, na wewe wakati unaingia ndani ya Azam, kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria utaenda kuisaidia timu ya Azam kuweza kufanya vizuri?
Hii ni klabu yangu na nimeiangalia, of course mechi zote naziangalia.
Na nilivyorudi, nilivyochagua kupumzika hapa, yani kuamini kuanzisha njia nyingine, nikachagua timu yangu ya Azam FC kwa sababu naijua ni from niko chini mpaka niko juu naiona, na of course hapa katikati kulikuwa na mambo hayajaenda sawa, pia ni kitu ambacho pia kimenisukuma kuweza kusalia hapa tuweze kusaidiana na wachezaji wenzangu kuondoka katika hili janga.
Chilunda, kitu gani labda unaweza ukawashauri wachezaji walioko hapa Tanzania ambao wana maono ya kwenda kucheza nje, vitu gani wajiandae navyo, vitu gani wanatakiwa wajue kabla ya kutaka kutoka hapa nyumbani kwenda nchi nyingine?
Kitu cha kwanza tu, kama mchezaji awe na uhakika anapata ofa kutoka kwenye club na sio agent anamwambia tu kwamba si kuna hichi, kuna hichi, kuna timu hivi na hivi, asema yes, naomba approve, yani ile kabisa tuseme inaitwa nini, approve kutoka kwenye club kwamba mimi mchezaji fulani, sisi klabu fulani tunamtaka mchezaji huyu. Kwa wakala anapokuja anamletea ile barua kutoka kwenye klabu kwamba wewe mchezaji fulani fulani tunakuhitaji, aidha kwa majaribio, aidha kwa kusajiliwa. Kwa hiyo wawe na uhakika na kitu hicho. Na mpira wa nje of course ni tofauti na wa nyumbani, lakini kama una talent ukijituma unaweza ukacheza, na ukikuta tu mipango ya maslahi yako vizuri hivyo unacheza.
Chilunda, na kipaji gani kingine ukiacha kucheza mpira wa miguu?
Sina mpira tu,
Na Chilunda asingekuwa anacheza mpira wa miguu angefanya kitu gani kingine?
sijui, yani sijui ningefanya nini. Mungu ndo anajua.